Learning Kiswahili. Today I am visiting an electronic store. Leo ninatembelea duka la electronic. This shop is called EPO, Electronic Part Outlets, Computer Electronics, etc. Duka hili linaitwa EPO, wanauza vitu vya electronic na mambo ya computer. I just need to buy a couple of things when I get in there, but if I can take a video, I'll show you what's available. Nataka kununua vitu viwili vitatu tu, lakini kama ninaweza kuchukua video, nitakuonesheni vitu vilivyo dukani. Katika duka hili kuna speaker aina mbalimbali na size mbalimbali. In this shop there are speakers of different types and different sizes.
Katika maduka ya electronic unaweza kupata ni soldering iron ambayo inatumiwa kufanya soldering. In the electronic store you can find soldering iron used for soldering. Hii ni waya zenyewe za kusolder na hii ni mashine. Alafu pia kuna vitu vingi. Kuna screwdriver, there are screwdrivers za aina mbalimbali of different types. Naona hizi zote ni screwdriver. Kuna vitu vya kuconnect wire, vipande vya connection, wire connections and more. Circuit boards, mibao ya circuit. Alafu pia meters, hizi zinaitwa volt meters. These are called volt meters. Zinatumiwa kupima umeme. They're used for measuring electricity or power. Kuna battery, there are batteries of different types za aina mbalimbali. Rechargeable batteries, battery ambayo unaweza kuzicharge tena. Switchi na chargers, switches and chargers. Sehemu za kutia battery, places for putting your batteries. Bidhaa aina mbalimbali za TV, different types of accessories and stuff for the TV. Smaku, magnets, smaku ndogo na smaku kubwa, small and big magnets. Kuna microphone, there are microphones, wireless, bila wire na za wire and wired. Pia kuna project aina mbalimbali za kutengeneza na vitu vya kusomea. Hizi pia katika project za kutengeneza nyumbani. Blinking star, nyota zinawaka na kuzimika. Circuit board aina mbalimbali za watoto za kusomea. So now I'm done with my electronics purchase. I've purchased one switch. Nimenunua switch moja tu ya kufanya cabinet yangu iwe automatic. I bought a switch to make my cabinet automatic. Kwa hivyo ukifungua cabinet taa itawaka, ukifunga taa itazimika.